Mapenzi asali tutazame hubul halal, mahaba ya kweli tayapata hubul halal.
Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Basi hujui mume hataki kwambia hujue pana pahali pantonesha hapo, hupatafuti. Ila nkiingia ndani hii, akitoka hii, ana nini? Hebu mpatafute. Hebu mume wangu leo nitakatafuta hapo pakuumiza hapo. Hebu vua nguo nionyeshe. Tafuta kanga uvae unionyeshe. Atakwambia hapa hii, hapa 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 mke wangu hapa. Ana niachie kazi yangu.
Yaani si mtu anahangaika kutwa anatafuta riziki, akirudi nyumbani kachoka. Kwa hiyo yeye adili na ile miguu yake inayomuuma, amsugue miguu, amkande miguu, ammasaji miguu. Hakuna mwanamume hata mmoja atakayetoboa hapo.
Mimi kwa uelewa wangu kidogo ni kwamba mtu ukifikia kwenye kuicheki simu ni kwamba unakuwa na mashaka. Labda una hofu, labda anafanya kitu kingine tofauti. Kwa hiyo una mashaka, kwa hiyo unataka kuyatafutia uthibitisho mashaka yako. Lakini lazima tuketi chini tujiulize, nikipata uthibitisho, je, ninaweza kuondoka? Yaani kwamba mimi niko tayari kuachika?
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubbul Halal.
Kila Jumane, Ijumaa pia huja, usiku kione ifikapo saa 1, asote tuungane TV Al-Fattah.
Hujambo mtazamaji wa Alfatah TV Online popote unapotutazama, karibu kwenye kipindi cha Hubbul Halal, kipindi ambacho hukujia kila siku ya Jumanne na Ijumaa ifikapo saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Ninayekualika mimi ni Rashid Salim Mohamed, kwa moyo mkunjufu mdau wetu na mfuatiliaji wa kipindi hiki, nikwambie karibu sana. Hii ni sehemu ambayo unajifunza mambo mengi na unapata mengi kwelikweli, hasa katika vipindi vyetu ambavyo vimepita. Tukiwa naye Atia binti Ali ametupeleka spidi kubwa kwelikweli, tumejifunza mengi na kwa kweli yote tuliyojifunza yameweza kuzitengeneza ndoa zetu kwa namna moja ama nyingine. Na leo tena kwenye Hubbul Halal ya leo tunaye Somo Mtoto hapa studio. Somo Mtoto, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Habari yako?
Nashukuru Mungu mzima.
Nashukuru. Mambo yanasemaje?
Alhamdulillah. Unajua leo nimekaa tu nikakukumbuka, kisha nikawa najiuliza maswali.
Ehe.
Nimekaa hapa leo nikakumbuka sasa, Atia binti Ali Somo Mtoto. Siku atakuwa sasa, ili jina litabadilika?
Nahisi bora libaki hivyo hivyo. Nikuwe tu umri lakini sura yangu ibaki hivi hivi ya kitoto, ili wakiniita Somo Mtoto anione ni mtoto kweli.
Okay. Lakini mambo yako makubwa.
Na wengine washaanza kuniita Somo Mkubwa, hawataki tena niitwe Somo Mtoto, lakini bora libakie hilo hilo, kuleta utofauti kidogo.
Kwa vifurushi ambavyo unavitoa hata mimi naona kuwa tutakubadilisha jina siku za karibuni.
Inshallah kheri, lakini la Somo Mtoto litaendelea kuishi kwa kweli.
Inshallah. Basi leo tuna mada hapa ambayo tumeshauriana tuizungumze, na kama unavyojua sisi ni watu ambao tunaiangalia jamii.
Ndio.
Tukiishi na watu tunaishi, lakini tukitazama vitu gani ambao vinatatiza jamii, na mada nyingine tunapokea kwa wadau wetu, tunakuja hapa tunazungumza. Sisi sio wakamilifu, hatuwezi kujua yote, lakini kiukweli tunayazungumza hapa yanasaidia jamii.
Na anagusa moja kwa moja.
Ukipita mitaani huko unayaona, unapewa hongera na nini, watu kwa kweli wanapata faraja kuwa nasi kwenye hiki kipindi.
Sawa sawa.
Sasa leo tuna kipengele hapa tunasema athari ya kutawaliwa na mapenzi. Athari ya kutawaliwa na mapenzi. Hili nalo ni tatizo kubwa katika jamii na linatutafuna wengi.
Sote.
Naam.
Unajua kitu chochote kinatakiwa kiwe wastani, eh?
Naam.
Kikizidi kinakuwa athari.
Naam.
Hata chumvi Muhimu kwenye chakula, lakini ikizidi inakuwa ina madhara.
Mm.
Mafuta vile vile, na hata mambo mazuri.
Mm.
Unajua ukiwa mzuri sana watu wanakuchoka, eh?
Ni kweli.
Na mapenzi yako hivyo hivyo.
Mm.
Ukipata mtu anakujali sana, anakukea, anakusikiliza, anakuthamini, unasema hujai kusikia kuna jamaa mmoja aliachwa kwa sababu hampi stress mkewe. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hatujulikani maana yake nini tunataka.
Eh. Mm.
Kwa hiyo tukipata zaidi tunaona ni shida, tukikosa tunaona tafrani. Kwa hiyo nature mapenzi inatakiwa uyatawale, sio yenyewe ya kutawale.
Naam.
Yatakupelekesha kiasi kwamba manake hutoona maisha kiuhalisia au hutaona rangi halisi ya mtu ambaye upo naye kwenye mahusiano ya ndoa.
Mm. Mm.
Sisi wanawake tunakuwa blind na mapenzi ambayo tunaonyeshwa na wanaume, kwa sababu nature ya mwanamume ni kupenda, nature ya mwanamke ni utii.
Mm. Mm.
Sisi tunatakiwa tutii na wanaume wanatakiwa watupende. Kwa hiyo tukibadilisha majukumu yetu kwamba jukumu la mwanamke akafanya mwanamume, basi hapo kunakuwa kuna mkanganyiko.
Mm.
Sasa tunapopenda tunatakiwa tupende kwa kiasi, kwa sababu mwisho wa siku tukipenda zaidi ndo athari zinapokuja ambazo leo tutazizungumzia.
Kuna ule msemo unaosema ukimpenda jiachie full kujiachia.
Haikatazwi lakini uwe na akiba.
Ehe. Ehe.
Unajua kuna msemo unasema hivi, kiwango ambacho utampenda mtu siku akikuchukiza ndo kiwango kile kile utamchukia. Kwa lazima uweke nusu kwa nusu kwamba nampenda lakini na akili zangu timamu, sijarogwa bado. Sasa ukiwa kidogo umepewa mambo yetu yale yalimbwata, ndo athari ambazo tutazizungumzia leo. Kwa kuanzia tunaweza tukazungumzia kwa engo hii.
Mm.
Mantiki kamili ya ndoa ni watu kuishi kwa mapenzi na huruma, lakini yaje natural.
Naam.
Ikiwa utatumia kitu chochote cha ziada kuboost, tunaweza tukasema yale mapenzi, ikiwa utafanya kwa njia halali au kwa njia haramu, lakini target yako wewe ni kutengeneza yale mapenzi.
Mm.
Maanake sasa wewe unataka usifanye chochote, ni wewe uendekeze mapenzi tu, hakuna maisha mengine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama utatumia njia za halali, kumbembeleza, kumpa maneno mazuri, kumnunulia vitu vizuri, kukaa naye, kumhurumia na kadhalika, hapa manake utatengeneza mapenzi ya wastani, kwa sababu mtu atakuwa na akili zake timamu.
Mm.
Lakini ukipata mtu ambaye anatumia njia za ziada, limbwata au ndumba, sasa hapa unakuwa unamtoa mtu kwenye reli kiasi kwamba anaweza akafanya vitu hata we mwenyewe ukashindwa kucontrol. Unajua watu wengine wanajua kuroga tu, hawajui kuopoa.
Mm.
Sasa hapo ndo shida inapokuja. Sasa je, athari zake ni zipi?
Naam.
Unapompenda mtu sana, anapofanya kosa lolote, wewe hulioni kama ni kosa. Hata akikutukania mzee wako, akikudhalilisha mbele za watu, akikukashifu, we huoni kama yale ni makosa anakufanyia. Mapenzi yanakuziba macho, yanakufunga masikio, husikii, huoni, na hata si mtu labda kusema atarudi, ataomba radhi, labda anajuta kwa alichokifanya, ni anaendelea kufanya yale anayofanya, lakini anakublind kwa mapenzi ambayo wewe unayaona ni mazuri upande wako. Na wakati mwingine inaweza ikawa sio katika njia ya kawaida, ni katika njia ambayo tumeizungumza ya pili, ya kutumia ndumba au limbwata.
Mm. Mm.
Sasa mtu zile habari zinavyokwisha, kifurushi kama huja update babu kafa, inabidi sasa hapo varangati linaanza.
Mm.
Kwa hiyo unaona kila kitu ni juu chini chini juu, huelewi, mambo yanakuzidi na hatimaye sasa unaanza kuchanganyikiwa.
Mm.
Na wakati mwingine athari inaweza ikawa mbali zaidi. We unaona unakoleza hata kama kwa njia ya kawaida mapenzi yako, lakini unamzonga mtu mpaka anashindwa kufanya majukumu yake ya kijamii. Anaweza akawa haendi kazini, haendi kushiriki matukio mbalimbali ya kijamii, ya kiuchumi.
Mm.
Anaweza akamiss vikao vya familia, akawa hamsikilizi mtu. Unajua kuna watu mashallah wanajua kuhendo mtu.
Mm.
Kama ni mwanamume anajua kuhendo mke wake vizuri, kiasi kwamba yani huyo hata akitaka kununua nguo mpya akasubiri kwanza nimuulize mume wangu.
Mm.
Ni mapenzi baina yao. Na wengine ni hivyo hivyo, hata kama mwanamume ataombwa pesa kwao atakwambia asubiri kwanza nikamuulize mke wangu.
Mm.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo mtu ana saa nyingine anashindwa kufanya maamuzi yake binafsi kama mtu, anakuwa yupo kwenye kifungo fulani hivi, anashindwa kuamua, anashindwa kuona mambo kiuhalisia, anashindwa kujitoa kwa sababu anahisi labda nitamkera, labda nitamuudhi, atanikimbia, ata hivi.
Mm.
Kwa hiyo kwa mantiki hii manake tufanye aste aste.
Mm.
Mapenzi tunatakiwa tuyatawale. Kwa maana sasa hivi unaamua nafanya kitu hiki kwa ajili ya mwenzangu, lakini kuna wakati mwingine anatakiwa afanye maisha yake kwa ajili ya watu wengine.
Mm. Na ndicho ambacho nakuja kukiona hapa kuna mambo mengi na tunakuwa tunasikia baadhi ya matukio kwa wale ambao wametawaliwa na mapenzi, kwa sababu yani, ndio wakati mwingine unakuta zile level, manake ukianza kumchunguza mtu mapema anakwambia sasa huyu utajua mapenzi yamemtawala. Tunajua siku zote unapomuona msichana au ukamuona kijana wa kiume, mnaanzisha mahusiano, kuna nafasi za kuchunguzana. Je, huyu mtu ni sahihi kwangu? Sasa ukifikia sasa unataka kufanya maamuzi ya kuoa au kuolewa, dini pia imetokea utaratibu, maanake umeshamchunguza Rashid hana tatizo lolote, mmesharidhika, lakini yupo anayemjua Rashid kuliko nyinyi. Maanake sasa tunashauriwa tuswali salati istikhara. Unamshauri Mwenyezi Mungu, Mola wangu, nimemwona Bi Sada, mtoto mashallah, nimefia, nimependa, lakini mimi nimemchunguza Sada, nimeona ananifaa, lakini ya Rabbi wewe unamjua kuliko mimi, nasali nionyeshe sasa, je, ana kheri na mimi?
Sawa sawa.
Sasa hapo ndio unapoona tunapoanza kutawaliwa na mapenzi. Sasa vijana wengi hao 2000 anakwambia mimi tanisali istikhara, nikaona ana kheri, nitakufa naye huyo huyo.
Wanasema ukipenda mtu hata chongo unaona kama ni kengeza, eh? Lakini dunia inatuambia sisi kwamba mja hupewa ajaliwalo, sio alitakalo.
Naam. Mm.
Sasa wewe umemwomba Mungu akuoneshe kama huyu mtu ana kheri na wewe, lakini matokeo ya Mungu huyataki.
Naam.
Na mara nyingi baadaye linapotokezea tatizo atakwambia mimi nilisali hivyo nikaona kama si kheri na mimi, lakini ndo nampenda.
Mm.
Akishakuvunja miguu ndo utajua kama unampenda au humpendi. Akishakuvunja huo moyo ukawa huwezi tena kupumua ndo utajua unampenda au humpendi. Akishakubadilisha hiyo situation ya akili yako ukawa muda wa kuamka hujui wala wa kulala, hapo ndo utajua kama unampenda kweli au humpendi.
Mm. Mm.
Lakini mimi naweza nikasema kitu kimoja.
Mm.
Siku zote moyo hauoni, macho ndo yanaona.
Mm. Kwa macho ndio yalaumiwe.
Macho ndo yalaumiwe, macho yanaona tu. Sasa sisi hatusikilizi akili zetu, sisi tunafata moyo.
Mm. Naam.
Na maana watu wengi tunafeli hapo.
Naam.
Sisi tunafata moyo.
Mm.
Mie madhali moyo ushapenda, huna cha kunambia.
Naam.
Alafu sasa ubaya unavokuja, at least wanaume maanake wana options, eh?
Mm.
Akihisi huyu pengine anazingua, nitaongeza wa pili.
Naam. Au nitatoka.
Sasa mambo mwanamke akosee, kashampenda kijana, kashaolewa naye, halafu kijana kumbe sivyo alivyotarajia yupo.
Mm.
Junjula anaipata humo kwenye ndoa.
Mm.
Ndio maana tunawaambia kwamba wakipenda wapende kwa kiasi.
Mm.
Haiwezekani maanake wewe unampenda mtu mazima mpaka mahaba ya babako na mamako unampa yeye, jamani.
Mm. Na hapo mimi ningependa kutanabaisha kitu. Unatakiwa pia ukimpenda mtu umpende kwa ajili ya Mungu.
Kabisa, ndo hutakuwa disappointed.
Na watu wengi ambao tunaupenda ili atuliangalie, unaangalia yukoje, kaumbika hivi, atuangalie hiyo pointi. Sasa na ndio maana wakati mwingine unakuta ndoa nyingine Wanawake wapo katika idhlali kubwa sana, wanatamani watoke lakini hakutokeki.
Mm. Hawawezi.
Kuna binti moja ambaye kaolewa. Wakati ameolewa yuko kwenye ndoa, amempenda mume wake. Sasa mume wake akaanza kumtoa katika malengo ya ndoa.
Mhm.
Akaanza, na unajua na hizi stories za mitandaoni, unajua watu wanasikia vitu mtandaoni, wanataka wafanye majaribio kwenye ndoa.
Ndio. Ndio.
Amekaa maskani huko, amesikia vijiweni vijana anazungumza, basi naye anataka akajaribie kwenye ndoa.
Mm. Nyumbani. Mm.
Sasa kijana akaanza mazungumzo, sasa akapeleka ajenda mpya nyumbani.
Mhm.
Anataka sasa kumwendea mke wake kinyume na maumbile.
Mhm. Kwa stori za kusikia.
Stori za kusikia. Na akawa kabisa kalishikilia.
Mm.
Sasa kaanza mara ya kwanza, mtoto wa kike akawa mkali.
Mhm.
Mara ya pili akawa mkali. Mara ya tatu akawa mkali. Basi jamaa akamtishia, ulimwengu sasa hivi wote umehamia huku, anamwambia yule mtoto wa kike.
Mm.
Tena anampatia wasfu, huku ni kuzuri kuliko kule.
Ye kakujuaje kwa stori za kusikia?
Umeona sasa? Umeona mtihani.
Mhm.
Kwa hiyo sasa akamtishia, nitakurejesha nyumbani. Yule mtoto wa kike akatoka.
Kafanya hofu.
No, akatoka akaenda nyumbani kwao.
Mhm.
Wazee wakamwambia, ukirudi hapa akikuacha basi hapo usirudi, angalia mtihani mwingine. Yule binti akakaa, akaanza majaribio.
Subhanallah.
Akaanza majaribio, akaanza kufanya, akafanya, akafika pahali sasa. Wakati mwingine ile nafsi inarudi kwa Mungu inakumbuka.
Inakusuta kwa sababu sio jambo sahihi.
Akasema hata haiwezekani. Lakini sasa sababu sasa anaangalia zile fursa, anaishi nyumba nzuri, anabadilishiwa gari mara kwa mara. Kwa hiyo yale mapenzi ya ukweli na uongo yakawa amemchukua.
Mm.
Na yule bwana sasa alipofanya vile vitendo akazidisha huduma na mambo mengine, ushafahamu.
Mm. Ana maintain ule uchafu wake.
Kwa hiyo wakati mwingine hii manake kupenda kwa kupitiliza, ukamsahau Mungu, ukasahau kwa kuna sheria, kuna taratibu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kweli watu wengi tunapata mitihani mbalimbali. Kwa hiyo nakubaliana na wewe sasa, kwa yule ambaye alikuwa hajafahamu tafsiri yako, mtu apende kati na kati. Huna maana kwa mbanie mwenzako mapenzi, lakini sasa ukifika sasa hapa bwana, kwa misingi ya dini yangu ambayo mimi ndio sababu mimi kuolewa na wewe, tuliozeshwa msikitini au popote alikuwepo shekhe, alikuwepo mwalimu, tukahusiwa kufanya mambo mema.
Mm. Mm. Mm.
Hapa tena siwezi nikafanya. Lakini kwa sababu somo mtoto tumelewa mapenzi, na mapenzi yenyewe sio kama mtu anakupenda sana, pengine ana michepuko chungu nzima huko.
Mm. Anayo kweli kweli.
Dada, vile virasilimali, una kigari, unavaa kinini kile kiabaya kila mwezi kipya na nini, unaona kuwa ni fursa kubwa, umelewa mpaka unafanya mambo ya ajabu ajabu.
Mm. Mm. Eh. Kweli. Na wakati mwingine mi nitakurudisha nyuma, pengine kipindi cha mahusiano hichi, wanawake wengi wana fall kwenye mitego.
Mm.
Mwanamme anaweza akakuzonga, anakutaka, hasikii, haoni, wazee wako wanakwambia huyu mtoto siye na hivi na vile, wewe unamwona babako mapenzi hajayaona, mama yako mapenzi hayajui, wewe ndo unajua kupenda, basi kama vipi mimi nitie mimba, watakubali tu hawa.
Mm. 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 Mm.
Mtego huo, mtego huo. Hivi unajiamini nini wewe akisha kukuharibia maisha kama hatopata matusi ya kukutukania baadaye? Huwezi kujua baadaye atatumia fimbo gani kukuchapia.
Mm.
Kama uliweza kujirahisisha kwake kwa namna hii, kumuonesha kwamba unampenda zaidi ya wazazi wako, yeye atakuamini vipi kwamba baadaye hutoweza kufanya chochote? Sasa inapofika swala la kutumia akili zaidi ya kutumia hisia, lazima tuwe na akili timamu.
Mm. Mm.
Wake kwa waume. Wanaume wanaweza wakafanya mambo ambayo hayaingia akilini.
Sahihi.
Mtu anaweza akakiuka kila sheria kwa sababu ya mapenzi, na wanawake ni hivyo hivyo. Mimi nimeshashuhudia watu wanaenda kujiozesha mahakamani kwa sababu wazee hawajaridhia, wanaona wenyewe ndo wametakana na ndoa hazifiki popote kwa sababu hazina baraka.
Mm.
Sisi tuna stage pale tumeziskip. Ile utaratibu uliowekwa ni kwa ajili ya kuleta baraka. Sasa jambo la ndoa linapokosa baraka hizi tangu mwanzoni, ndo athari zinakuja baadaye. Na mara nyingi mapenzi ndo yanaanzia huku mapema. Kwenye ndoa inakuwa ni story ya mwisho kabisa.
Kwa hiyo tujitahidini sana, hasa waliokuwa hawajaolewa, wakae watulize vichwa ili baadaye asije akawa matatizo yanawazidi wao wenyewe. Na wakati mwingine maisha ya ndoa, mtu akishakujua huyu mke wangu au huyu mume wangu ananipenda zaidi, anakuwa na kiburi fulani hivi, anaona hawezi kwenda popote, hawezi kufanya lolote, anakunyima uhuru wako wewe mwenyewe, furaha yako anakuwa ameizuia.
Mm. Mm.
Lakini hebu jitahidi kujitengenezea furaha yako wewe mwenyewe.
Mm.
Jipende wewe, yani hayo mapenzi unayompenda mtu, jipende wewe mwenyewe. Yeye mpe nusu, chukua nusu, ili usije ukafa tukakuzika mapema.
Mm. Mm.
Na mi nadhani kwa watu ambao wameshapata watoto, wakihisi kwamba mapenzi yao yako mengi sana, hebu wawape watoto. Maana sisi binadamu bwana hatutabiriki.
Mm. Naam.
Kwa hiyo lazima yani ujue kubalance. Kuna vitu unajua unaweza ukahisi mimi huyu nampenda na hivi, wewe mpende utakavyompenda, haizuii mtu mwingine kumpenda zaidi ya unavyompenda wewe au kama unavyompenda wewe.
Naam. Tayib. Na kuna kitu kimoja umekigusia somo, hata sisi wanaume tunatawaliwa na mapenzi, na tutakuja kuzungumza, sio kila penzi ambalo unaloliona ni penzi la ukweli.
Mm. Mm. Mhm.
Unajua kuna hadaa katika mapenzi pia, kuna ghush.
Mhm. Kabisa. Mhm.
Mtu anakutengenezea mazingira anakupenda, tena ukiingia ndani ya nyumba kisha anakusengenya kwa mdomo, ukipita anakwambia hilo babu jinga.
Wazungu wanasema wana blackmail. Mm.
Sasa ulipozungumzia pia wanaume, na sisi tupo katika athari hizi za kutawaliwa na mapenzi, hasa pale ambapo tunakuwa tunaishi mama mke katika nyumba moja.
Mm. Mm. Ndio.
Kunahitaji umakini wa hali ya juu.
Ndio.
Unajua wakati mwingine mke anawezekana akatengeneza akawa na mapenzi makubwa kwako, anakuonyesha mapenzi makubwa kwako, lakini kwa mama yako ni tofauti.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ukiwepo pale anakuonyesha nakupenda. Inawezekana kwa muda ule pale atatengeneza vitu fulani fulani hivi waone nini mama anapenda na nini.
Mm. Mm.
Na iliwahi kutokezea katika nchi za Kiarabu, kijana babake amefariki, akalelewa na mama.
Mm. Mhm. Mhm.
Mama akalea, mama akasomesha vizuri, akawa mkubwa, akamoza mke.
Mhm. Mhm.
Sasa wakawa wanaishi nyumba moja, kijana msomi.
Mhm.
Sasa yule binti aliolewa kwenye ile nyumba akawa anaona karaha sana kuishi na mkwewe, na mkwewe kidogo ilikuwa ana tatizo la akili.
Subhanallah. Mhm.
Kwa hiyo akawa anaona shida sana, manake mazingira yale na nini.
Mm.
Baadaye yule mama alipata msongo wa mawazo, akapoteza, akapata afya ya maradhi, afya ya akili.
Mm.
Kwa hiyo yule mtoto wa kike alikuwa hapendezewi kuona anaishi na mkwewe mle ndani.
Mm.
Sasa chai ya asubuhi anampa saa 7, maana kila kitu ana nini.
Anamtreat the way anavyojisikia.
Sasa maskini na ule kijana yuko busy, akirudi anajiekti yuko vizuri. Sasa miongoni mwa siku yule kijana akamfuata, akamweka kwenye 18 yake.
Mm. Mhm.
Unajua tena silaha zenu.
Eh.
Mungu atupatie salama.
Za maangamizi, amin ya Rabbi.
Kwa hiyo akamchukua yule mtoto, akamchukua mume wake, akamweka kwenye 18, akamweka sehemu ya utulivu zaidi ya friji la kugandisha barafu.
Mhm.
Kwa kijana akawa amewekwa kifuani, katulizwa vizuri, huko anachana nywele na huko anapewa sasa maneno mazuri laini na upole. Akamwambia, my dear, kero hii mpaka lini? Kashtuka, kero gani?
Lazima ashtuke.
Kila kitu kipo, huduma zipo, maisha mazuri. Ambia kero gani? Ambia ina maana hujui, unaishi humu ndani huyaoni? Ambia mama yako mwende wazimu. Du,
Pale akili lazima zirudi sehemu yake.
ziliruka. Kijana kwanza akatoka kifuani kwanza.
Ehe, ehe.
Mama yangu ana nini? Ambia mama yako chizi, mara apande ghorofani huko ende akaimbe, atutie tafurani, kizogo na nini, maisha haya mpaka lini?
Mm-mm.
Basi yule kijana akapokea, lakini kwa mshangao. Baada ya muda akamuita tena, akamwambia, sikiliza, maisha haya chagua ukae na mimi mwanamke mrembo mwenye hadhi yake, au amua uendelee kuishi na mamako mwenda wazimu kwenye hii nyumba.
Lo.
Wallahi nakwambia, kijana pale manake akawa na wakati mgumu. Sasa usiku ako chumbani, kijana akapotezea kidogo, akaenda kutaka haki zake za ndoa.
Mm.
Binti kavaa jinzi na kufuli kaweka.
Kausitiza alichokisema na maanisha.
Mtihani mgumu sana.
Na unatujua tena tukitaka mambo yetu.
Pale unaweza ukatoa hata dunia, si wengine tutafute pa kukaa.
Oho.
Mtihani.
Jamaa akaipapatua jinzi. Jinzi imefungwa, imetiwa kufuli na mkanda juu. Basi akapapatua we. Basi yule mama akamwambia, akamlainisha mpaka akaanza kukubaliana sasa na swala lake, mama afanywe jambo aondoke.
Na swala lake.
Akamwambia, sasa okay, mamangu nataka tufanye nini? Akamwambia, mamako chizi, mara ngapi anafungua milango usiku anapanda gorofani? Subiri siku kapanda, msukumilie mbali mamako afe.
Basi hata simshauri tumpeleke kwenye kituo cha wazee.
Oho. Akamwambia kijana kwa kweli akasema haiwezekani.
Muuaji
Basi siku moja kapanda, mwanamke akawa halali. Siku moja kapanda akamsikia akamwambia, hey, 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 hey.
keshapanda.
Mwenda wazimu wako yuko juu huko. Basi kijana akawa mgumu, akawa mgumu, akawa mgumu, akamnyanyua, akawa anamsukuma, nenda, nenda, nenda. Hebu nenda, hebu kamaliza, hebu nenda. Yule kijana akapanda ghorofani, akamsukuma mama yake, akarudi kitandani akalala.
La haula la quwwata illa.
Akarudi kitandani akalala. Asubuhi watu wanaamka, wanakuta yule mama maiti yake ameshafariki pale chini, wanawagongea milango. Yule sasa kijana anatoka, mama, mamangu kafa, mama.
Akili ndo zisharudi sasa.
Hajarudi, ana act kama hajui ile tukio.
Hey!
Na bibie huko naye fisadi kiwembe analia, utasema msiba.
Mkwe wangu, mkwe wangu, za uongo na kweli.
Mkwe wangu. Umeona? Tunajifunza nini hapa? Haya yapo katika jamii. Kuna watu wameshawatoa wazee wao kwenye majumba. Mamako mchawi, kwani huoni kama ana macho mekundu Kisha namuota kila siku ananilimisha.
Kweli, kweli.
Mama anafungiwa kibegi chake, anakitupa.
Haya, nyumbani.
Anasahau kuwa ile ndio pepo yake.
Alimlea kweli kweli.
Kwa hiyo hapa ni hadithi ndefu, lakini hapa tunajifunza ile mapenzi sasa.
Yalivyomziba macho na masikio, hawezi kuona ukweli.
Jamaa kaa haoni mpaka kenda kumuua mama yake. Ndio wengine tunaona Mungu asitufikishe huko, lakini wazazi wangapi wanatukanwa?
Wengi wanadhalilishwa, wengine hata kama hawakai nyumba moja, uko aliko hawahudumiwi.
Mama yako mzazi anakuja nyumbani, naona kipanya chako kimekuja tena. Yaani mkwe wake mtu anamuita kipanya.
Wallahi, manake sisi hatuna stara kwenye mazungumzo. Mi nawapa tu angalizo, hakuna mapenzi bila huruma.
Naam. Naam.
Ukiona mtu anakupenda alafu hakuhurumii, anakuektia. Kwa hiyo make sure, manake chochote anachokifanya kina huruma.
Naam.
Sasa hapo ndo utajua kwamba unapendwa au unaonelewa huruma. Yaani siku zote sisi manake tunaweza kawa jambo tunajua lakini tunajisahau. Kwa hiyo kupitia kipindi nadhani watu watajikumbusha. Na kuna vitu vikitokezea kwenye maisha yako, we mwenyewe utapata alert kwamba kuna siku niliwahi kusikia kinazungumzwa hichi kitu, hebu nikifanyie utafiti au hebu nikichunguze, nikifuatilie, hebu nifanye maamuzi yaliyokuwa sahihi.
Naam.
Nadhani kupitia hili litawasaidia sana.
Hatuna maana kuwa tubaniane. Hatuna maana yote kisahani kile kimalizwe.
Wapewe yote, wapewe yote. Yote. Kijana. Lakini tu kuwe na akili za akiba.
Naam.
Za akiba angalau mtu aweze kuvuka barabara.
Naam. Na mtu atambue pia anapendwa kwa ajili ya Mungu, anapendwa kwa dhati ya kupendwa. Hakuna ulaghai ambao umeingia hapo.
Kabisa. Maana usijidai unampenda sana kuliko mama yake mzazi. Maana mama yake ndo anampenda, angekuwa hampenda angemziba akafa.
Naam.
Lakini yeye anampenda, kamlea mpaka kawa mkubwa, umemuona wewe, umemtaka, umekubaliana, umeolewa naye au umemuoa. Kwa hiyo usijifanye unampenda sana kuliko mzee wake.
Na tafsiri ambayo ipo sasa hivi, ukimpenda mtu umfanyie kile ambacho hakiwezekani, sio sahihi.
Sio sahihi. Sio sahihi hasa, maana hata huko kwao hakufanyiwa kila kitu. Huko kwao mtu hakufanyiwa kila kitu. Alifanyiwa kwa mujibu wa uwezo wa wazee wake. Kwa hiyo wewe hawezi kutoa nje ya mstari kabisa, kukulazimisha vitu ambavyo wewe hujawahi kufanya wala kufanyiwa.
Bila shaka.
Maana mtu atakwambia nataka unipeleke Dubai mimi vacation, wakati wewe da hujawahi kufika. Kwa hiyo si rahisi. Lazima ujue huyu ananipenda au gold digger huyu. Lazima ujue. Na wanawake ni hivyo hivyo.
Naam.
Lazima wajue ni wanaume hawa wanatupenda kweli, wametuoa kwa huruma na mapenzi au wanatutumia kwa maslahi yao. Lazima ujue.
Na mbinu gani kwa kumalizia ungependa kumpatia mwanandoa ili asidanganyike sasa na mapenzi yale aliyopitiliza akaona yupo salama?
Tuanze wanaume au wanawake?
Kote kote, popote utapoanza.
Wanaume bwana, mi nataka niwaambie kitu kimoja.
Naam.
Sisi wanawake tuna mbinu nyingi, lakini ninachoshukuru au ninachofurahi kwa wanaume, wao wakituoa sisi wanatusoma akili.
Mm.
Kwa hiyo wanajua wakati gani tuna furaha, wakati gani tuna huzuni, wakati gani tunaigiza, wakati gani tunakuwa kweli.
Mm. Naam.
Yaani wanaume wana hicho kipaji, mashallah.
Mm.
Sasa shida inapokuja kwamba yule mwanamke atakapokuja kukusoma wewe sasa akili yako, akikusoma wewe akakujua umemalizika kakangu, manake mwanzo utampata, lakini basi akishakujua yeye, watu wanasema ushamba ni kwenda tu, kurudi unakuwa werevu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo jitahidi sana, chochote ambacho utakifanya kwake weka ni akiba, kwa maana ukifanya zuri basi na yeye atarejesha zuri, na ukifanya baya atakulipa baya mara mbili, kwa sababu siku zote chochote unachompa mwanamke ana kidabo.
Mm. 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 Mm.
Na wanawake ni hivyo hivyo. Unaweza ukapata mume ambaye anakupenda na kuhurumia, ukaona uko nje wapo wengi wanaonipenda kuliko yeye.
Mm.
My dear sister, siku ukisema unajichanganya ukatoka kwenye hiyo ndoa, ndo utajua wale ni watu ama majini, hutajua njia gani wamepita.
Naam.
Kwa hiyo hakikisha unampenda huyo mume kwa kiwango ambacho wastani. Kesho na kesho kutwa ikitokezea lolote unaweza kupambana nalo.
Mm.
Na wanaume ni vile vile, usimpende mtu mpaka ukasahau kwenu. Make sure unampenda mtu kwa kiasi.
Asante, nakushukuru. Na mimi nihitimishe, la ta'ata al-makhluq fi masiyati al-khalqi. Hutakiwi kumpenda mtu mapenzi yale yakakupelekea ukamuasi aliyekuumba. Hatuna la ziada, tulikuwa tuko naye Atia binti Ali, soma mtoto. Mimi ni Captain Rashid Salim Mohamed wa Al Fatah TV Online, na tulikuwa tunazungumzia juu ya athari za kutawaliwa na mapenzi. Endelea kuwa nasi na endelea kututazama.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Al Fatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.